Saa 5:43 tulitoa mapema kabisa taarifa ya ugeni ambao tukasema tutaupokea hapa kutoka kwa mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko pale Vodacom, Nandi Mwiyombella, na tayari ameshafika hapa ndani.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Na kutoka Vodacom pale si tumeanza kuzungumza kuanzia Jumatatu kuhusiana na Shangwe Shangwena.
Ehe.
Sasa watu wana Shangwe Shangwena, kuna nini?
Kabisa. Yaani ni full shangwe.
Masuala ya gari yanakuwaje? Karibu kwanza sana Nandi katika
Yanakuwaje?
Asante, asante, asante sana.
kipindi chetu cha MamaMia.
Mm.
Tumefurahia sana ugeni wako na uwepo wako hapa kwetu leo.
Na mi nafurahi sana kuwa hapa na nyinyi.
Eti eh? Karibu sana.
Karibu sana.
Asante.
Nandi bwana, inawezekana jina lake si geni kulisikia kwa sababu katika ziara yangu ya kuwazungukia vinara ambao nilizungumza nao kupitia kampeni yetu ya Simama na Mimi, alikuwa ni mmoja kati ya vinara ambao niliwafikia na tulizungumza masuala mengi kuhusiana na mambo ya uongozi, mafanikio, akishia uzoefu kutoka alipotoka mpaka hapa alipofika kama mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko pale Vodacom.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Okay. Mm.
Kwa hiyo hata ukiingia kwenye YouTube channel yetu ya EastAfricaRadio ukaandika Kinara na Nandi Mwiyombella, ile interview utaipata na utamsikia na kumtazama Nandi pale.
Mm.
Sasa leo kaja hapa kuiwakilisha Vodacom katika kuzungumzia ili swala la Shangwe Shangwena. Kwa mtu ambaye ndo anaisikia kwa mara ya kwanza Shangwe Shangwena, atajiuliza hii Shangwe Shangwena ni nini kutoka Vodacom pale?
Shangwe Shangwena ni campaign au promotion ambayo inaletwa kwenu na Vodacom.
Ndio.
Na shangwe kama tunavyojua, shangwe ni kwa maana yake hiyo ni shangwe, maana ni furaha, sherehe, kushabikia kitu fulani.
Mm. Raha. Yeah.
Kwa hiyo ndio tunasema Shangwe Shangwena ni katika msimu huu wa sikukuu ambao umeshaanza tuseme, kwa sababu mwezi wa
Mm.
Ndio.
11 tayari shamra shamra zimeshaanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunasherehekea miaka yetu ya 20 kama Vodacom. Kwa katika sehemu ya kusherehekea miaka hii 20 tumekuja na hii promotion ambayo tumeipa jina Shangwe Shangwena.
Ndio.
Na kupitia Shangwe Shangwena, mtumiaji na mteja wa Vodacom anapata nini zaidi?
Kikubwa tuna zawadi. Tuna zawadi ambazo tunawazawadia wateja wetu na watumiaji wote wa Vodacom.
Mm.
Tuna zawadi kubwa kabisa ya gari. Kwa hiyo tuna magari matano Renault Kwid.
Ndio.
Na magari haya kizuri hasa na kikubwa ni kwamba ni 0 kilomita.
Eh?
Ni magari mapya
Yaani ni mapya.
Mapya.
kabisa.
Mm.
Kwa unaagiza gari kutoka wapi? Japani, lakini likija na kilomita zimesogea sogea.
Eh.
Hii ni 0 kilomita.
Eh.
Kwa hiyo tunatoa magari matano, ya, kwa hiyo kila wiki tutakuwa tuna draw, mshindi mmoja anaondoka na gari mpya kabisa.
Ai. Mm.
Lakini si hivyo tu, kuna pesa taslim. Kila wiki tutakuwa tunatoa washindi watano, kila mmoja anaondoka na milioni 1.
Mm. Mm.
Ya. Na ukiacha hapo kuna zawadi nyingine za MB, SMS, muda wa maongezi kibao.
Yeah. Mm.
Ya. Kwa hiyo hiyo yote ni katika kuwashukuru wateja wetu na kwamba tumekuja tusherekee pamoja msimu huu wa sikukuu, tumekuja na zawadi hizi. Unaona. Lakini pia ukitembea maduka yetu yote ya Vodacom utapata kuna simu janja zinapatikana kule, kuna discount.
Mm.
Kwa hiyo tembelea maduka yetu ili uweze
Ndio muda wa kwenda kununua simu sasa hivi.
Yeah, eh.
ili na wewe uweze kuingia katika ulimwengu wa kidijitali.
Mm.
Lakini pia ni unaweza ukampa mtu zawadi kwa sababu msimu ni watu tunapeana zawadi, sikukuu zinakuja.
Ndio. Mm. Mm. Napeana zawadi ya mm.
Kwa hiyo nenda madukani kwetu, jiangalizie kwa uwezo wako, utapata simu. Na kuna smart kitochi pia ambayo tulizindua miezi kadhaa iliyopita, ipo na yenyewe pia ina discount.
Mm.
Mimi bwana nalimendea sana hilo gari. Nataka kuwa mmoja kati ya wale watu watano wenye bahati ya kupata hiyo gari mpya kabisa.
Yaani hiyo ndo kubwa kuliko kwa kweli. Yeah.
Lakini sasa ili nipate gari au niwe mshindi wa mamilioni ya shilingi pamoja na MB, dakika na SMS, nini ambacho natakiwa kufanya?
Mm.
Cha kufanya ni rahisi sana kwa sababu tunatoa kila wiki, tunafanya zile draw, washindi wanapatikana.
Mm. Yeah.
Lakini cha kufanya, fanya miamala ya M-Pesa. Kama mnavyojua M-Pesa imerahisisha sana maisha yetu,
Mm.
Kabisa.
inaleta usalama. Mtu ukiwa na pesa kwenye simu huna haja ya kubeba pesa nyingi. Kwa hiyo tumia simu yako kufanya miamala ya M-Pesa.
Sana, sana. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unapotaka, unapomtumia mtu, unapolipia bidhaa mbalimbali, unapolipia huduma nyingine za kawaida kama vile luku, maji, inakuwezesha kupata nafasi ya kujishindia zawadi hizi na hasa zawadi kubwa kabisa ya gari.
Mm. Ndio. Aha. Mm.
Kwa hiyo watu wafanye tu miamala ya M-Pesa, lakini cha kufanya kama matumizi ya M-Pesa yalivyo, unapiga tu nyota 150 nyota 00 alama ya reli, alafu unaweza kuanza shughuli zako za kufanya miamala mbalimbali ya M-Pesa.
Mimi nimeshauri sasa hivi badala ya kutembea na cash tufanye M-Pesa iwe kama wallet yetu ili tujikusanyie pointi nyingi na kuwa washindi zaidi kwenye Shangwe Shangwena.
Yeah. Ehe. Mm. Ni kama benki tu ya mkononi sasa hivi M-Pesa.
Kabisa.
Lakini kuna mimi ambaye nilikuwa labda situmii huu mtandao wa Vodacom, sasa naona shangwe na mimi nataka kushangweka na ndo naingia mimi ndo mgeni hapa, nafasi yangu kweli ipo mpaka niwe mteja wa muda mrefu?
Ipo, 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 ipo.
Mm.
Unajua haijalishi. Yaani hata ukijoin leo ukaanza tu kufanya miamala yako, huwezi jua.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani sio kwamba kwa sababu wewe umekuja leo kwa maana inakuwa inakufanya wewe huna nafasi sawa sawa na wengine ambao wako toka pengine tumeanza na tunasherehekea miaka 20.
Mm.
Kwa kama ulikuwa miaka 20 iliyopita haijalishi.
Eh. Umri wa mtu eh.
Kwa hiyo cha msingi pata line yako ya Vodacom, anza kufanya miamala ya M-Pesa.
Mm. Na bei ya line ni ile ile huko, sababu sasa hivi kuna shangweka, bei imepanda ya line.
Hapana, bei ni ile ile, hamna kilichobadilika.
Mm.
Cha msingi si hapa ni tutaka kuwazawadia Watanzania na kuwashukuru kwa sababu tuko hapa miaka 20 sasa.
Mm. Mm.
Ndio.
Na tumefanya mambo mengi sana ya kubadilisha mambo ya kidijitali na teknolojia na huduma ya mawasiliano kwa ujumla.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tumepata ushirikiano wa kutosha kwa wateja wetu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunaona kwa nini basi tusigawane kile kidogo kusherehekea nao msimu huu wa sikukuu.
Mm.
Ni kweli.
Mm.
Sasa hapa kuna tatizo pia linaweza likajitokeza.
Mm. Ndio.
Kuna matapeli huwa wanatumia nafasi kama hizi, wenyewe ndo wanatumia sasa kufanya yao.
Ah, sana sana.
Unapigiwa simu na mtu anakwambia mimi ni mwakilishi kutoka Vodacom na kutaarifu kwamba wewe ni mshindi wa milioni 1 au wewe ni mshindi wa gari mpya, lakini sasa anaanza kukupa zile process, lakini ni tapeli.
Mm. Mm. Yeah. Kabisa eh. Eh, hebu nitajie namba yako ya siri eh.
Sasa tunaepukaje matapeli katika kuendelea kushangweka katika kipindi hiki?
Mm.
Uko sahihi kabisa. Kwa hiyo cha msingi kwanza lazima watu wawe wa makini na wawe waangalifu.
Mm. Ndio.
Kuna baadhi ya vitu huwa tunasema na huwa tuna communicate katika communication zetu kwamba usimpe mtu pin yako kwa mfano.
Ndio.
Na kuna namba, sisi kama Vodacom tuna namba zetu ambazo ukipigiwa inakuwa imetoka ofisini kwa Vodacom.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuwa makini, usiwe mwepesi kutoa information zao kwa mtu ambaye huna uhakika naye. Kwa hiyo kuna namba huwa tuna communicate kwenye matangazo yetu mengi tu kwamba mteja lazima ahakikishe, lazima uwe na namna ya kuweza kucheck wewe mwenyewe binafsi kwamba hii simu kweli ni genuine au so.
Ndio.
Kama ukipigiwa haiwezi kuwa ni namba ya kawaida kama inatoka ofisini kwetu, either itakuwa na namba ambazo zinafuatana ya, na lazima yule mtu ajitambulishe, na lazima kuna protocol au process ambayo sisi tunayo internally ya kucheki kwamba fulani ameshinda na wewe mwenyewe unajiridhisha nimeshinda, lakini sio ile ambayo ya matapeli mtu anakupigia kwamba nitumie kitu fulani, fanya kitu fulani.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Hatufanyi kitu kama hicho, unaona.
Okay.
Ah.
Kwa hiyo watu wawe makini sana kwenye hilo.
Mm.
Sawa, kwa sababu muda wetu nao unazidi kukimbia, sio rafiki.
Mhm.
Sijui kama kuna kitu ambacho tumekiacha kuhusiana na Shangwe Shangwena ambacho ulipenda kukizungumzia pia, Nandi.
Kabisa. Mm.
Nafikiri tumeongea kila kitu. Na nachopenda tu kusema kwamba sisi tunawatakia kila laheri Watanzania kwa ujumla na wateja wetu, na kwamba wawe salama, watumie mtandao wa Vodacom, kwa sababu mtandao wa Vodacom unajulikana, ni mtandao namba 1 Tanzania, na spidi yetu ya 4G ni ya uhakika kabisa.
Mm. Kabisa. Mm.
Hatari.
Ya.
Yeah.
Kwa hiyo watumie mawasiliano yetu, lakini pia kikubwa wafanye miamala waweze kupata, ukipata milioni 1 sasa hivi unafanya mambo mengi sana.
Mm. Mm. Ah, yani mi kama mimi ndo shida zangu zinakwisha.
Kwa hiyo watu wasisite, wajitokeze, washiriki katika promotion hii, na huwezi jua unaweza ukapata hiyo zawadi kubwa kabisa ya gari.
Eh. Eh. Mm. Yeah. Mm.
Na magari yako 5, kwa hiyo chance iko kubwa.
Ah, hatari.
Kwa wiki 5 zijazo tumezindua hii kampeni Jumamosi, kwa wiki 5 zijazo tunatoa magari moja moja moja. Kwa hiyo wewe bwana, changamkia hiyo fursa ya kuweza kujishindia zawadi.
Sawa, wakati tunataka kuagana hapa, tuko kwenye siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambazo tumeanza siku ya jana na zitakamilika Disemba 10 pale.
Mm. Ya jana eh? Mm. Mm.
Nandi Mwiyombella, naamini wewe ni mwanamke na mmoja kati ya watu ambao wanaweza wakapaza sauti na kukemea masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na ukatili wa kijinsia. Unafikiri kama jamii tunaweza kufanya nini kukomesha haya masuala ya ukatili wa kijinsia na kupata ule usawa ambao unatakiwa?
Nafikiri kuna baadhi ya ukatili ambao kama binadamu katika jamii zetu kuna vitu ambavyo tunafikiri ni sawa. Mtu anaweza akakufanyia kitu ambacho Ni abusive, lakini unaona pengine labda mtu akipigwa kibao na mume wake anaona ni sawa, mume wangu ananipenda.
Mm.
Kuna baadhi ya
Mahaba.
Yeah.
maeneo tunasema mapenzi,
Eh, eh.
Mhm.
unaona. Kwa hiyo nafikiri kikubwa kuna ile awareness kwamba lazima watu wapate ufahamu wa kujua kwamba nini ni ukatili.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Na tukishajua nini ni ukatili, inakuwa rahisi hata wewe mwenyewe kuweza kujitetea kwamba hii kitu tunachofanyiwa sio sahihi.
Mm. Sio sawa. Mm.
Hicho cha kwanza. Cha pili, nafikiri ni muhimu pia kukawa kuna maeneo ambayo watu wanapata ule urahisi wa kwenda kushitaki au kutetewa kwamba nikipata kitu kama hiki natoa taarifa wapi?
Mm. Ninapo pa kukimbilia.
Wapi nakimbilia kutoa taarifa kwamba nimefanyiwa kitu fulani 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 ambacho najua si sahihi, ni ukatili wa aina fulani, na nini kitafanyika.
Mm. Mm.
Kwa kama mtu akiwa na sehemu ya kwenda kutoa hiyo taarifa inakuwa rahisi, nampa yeye nguvu kama yeye kwamba kitu fulani nikifanyiwa naenda
Mm.
Mm.
na ripoti kwa mtu fulani, namba ni hizi, kama ni kwa SMS au kama kwa kupiga simu, ziwe available, watu wajue nikipata hii shida naenda wapi.
Mm.
Sawa sawa, si tunakushukuru sana Nandi, asante kwa kufika hapa kwenye MamaMia pamoja na EastAfricaRadio, lakini tunakukaribisha tena wakati mwingine kwa sababu tunaamini kila mara Vodacom huwa anakuja na kubwa kuliko.
Yeah.
Si tunaona Shangwe Shangwena ni kubwa, alafu itakuja nyingine ambayo ni kubwa kuliko.
Nyingine.
Kwa karibu sana.
Kabisa. Asante sana.